Mimi ninapokuwa kwenye mambo ya msingi, mambo ya maendeleo huwa nakuwa mstari wa kwanza, na ndio maana nimekuja kwenye huu mkutano. Nadhani nimevaa jezi ya Chadema, nipo peke yangu, lakini nia yangu ni maendeleo. Na ninapokuwa kwenye masuala ya maendeleo huwa siingizi uchama. Hii ni jezi tu, lakini siingizi nini uchama. Nilikuwa na jambo langu kama angekuwepo mkurugenzi na mkuu wa wilaya, lakini kwa level ya katibu tarafa, mwanachadema aliyekamilika na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kushukuru pale ambapo serikali imefanya vizuri. Jambo la pili ni kukosoa serikali inapokwenda vibaya. Jambo la tatu ni kuishauri serikali ili mambo yafanye nini, yaende. Lakini nitoe tu ushauri, mengine ni yaache kwa sababu sio level ya hawa nao waona hapa ya katibu tarafa tu. Hii gari imekabidhiwa leo Matamba, lakini kwa uzoefu wangu ndani ya wilaya ya Makete, hasa nikiwa mwenyekiti wa Chadema ndani ya miaka karibu 7, gari hili linaweza lisitumike kwenye kituo cha afya cha Matamba. Wanaweza kawa wanaazima Makete masaa 24, likatumike kule Makete, likakimbize Mwenge, liende likakimbize mitihani, likaacha huduma ya wananchi. Katibu tarafa, tunaomba limekuja Matamba libaki Matamba, litaenda Makete alafu Matamba, litaenda Makete alafu Matamba, wagonjwa wanakufa kwa sababu gari hali. Ushauri mwingine kwenye idara ya afya watakaolisimamia, tunaomba bei elekezi za mafuta zisiwe juu kuliko gari la mtu binafsi anayefanya biashara. Utakuta kwenye gari la afya watakwambia ulipe 80,000, alafu kwenye gari anayefanya biashara unalipa 50,000 kwenda Chimala, na wakati gari la afya ni la serikali ambayo tunalipa kodi. Kwa hiyo kwa idara ya afya tunaomba kidogo mchekeche, muangalie mtofauti.